Nasema angalieni hawa wadogo, na ile Zaburi 127, yule aliyepata Zaburi 127 kuanzia 1.
Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Asante Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Tunapoenda kulitafakari, ninaomba kibali Baba, menipa neema kusogea madhabahuni kwa ajili ya kusema na watoto wako. Mimi si bora, lakini wewe Mungu useme zaidi ya kwa vinywa vyetu, kwa mawazo yetu na kwa hali zote Baba, tukuone. Asante kwa sababu ya hii kanisa lako, asante kwa sababu ya madhabahu yako ambayo Baba umezidi kuyahuisha kila kunapoitwa leo. Asante kwa kiongozi wote waliopo mahali hapa wanaosimama na huduma hii, ninawaombea neema yako iwatoshe na iwainue. Baba, tuzungumuzie, tuwezeshe katika jina la Yesu. Baba, ninaomba, amen. Nitaenda kwa pointi ya ile Zaburi 127 kwamba Bwana asipo ulinda mji, aulindaye afanya kazi bure. Kwa njia moja, Bwana asipolinda hata na watoto wetu, yule anayelinda, mimi kwetu, mimi ndio kijana pekee kwa mama. Sasa nilipokuwa mimi kijana peke yangu, mama yangu alikuwa na hofu, akasema kwamba huyu ni mtoto. Nafikiri Wakuria mnajua Barabere Kiruiga hapa Sorori. Bwana Yesu asifiwe. Mama alikuwa ananiangalia mimi tu, hakuna mtu mwingine. Hao wengine ni mabinti zetu ambao sisi kwetu tuko watatu, mimi na dada zangu wawili. Sasa mama alitafuta kila njia ili anilinde kwa akili zake, ili nisije nikafa nikamwacha yeye. Sasa siku moja alienda Tanzania, akaenda akaja na dawa fulani, akanifungia kwa kale kanguo kadogo na vanga na mawani, akashona pale na sindano, akaniambia, mtoto wangu, hii unavalia hii ili yeyote akikuona na hali yoyote, chochote kisije kikakufanyikia. Nikawa ninavaa hako kadawa na mimi sasa nikaweka imani, nikitembea nikisikia kadawa kako, najua nimelindwa hapa sasa. Lakini siku moja Mungu alitaka nijue Injili ilikuwa mahubiri inahubiriwa. Mchungaji mmoja akahubiri, anasema kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi, akampa Adamu avitawale miti yote na wanyama. Adamu avitawale. Akili ikakuja moja kwa moja ikaniambia, kumbe Mungu aliumba Adamu akamweka juu atawale vyote. Na wakati huu kuna kakitu nimesimama kwa mkutano kako hapa, nafikiri kananilinda. Sasa akili ikajengeka tangu siku hiyo. Niliporudi nyumbani nikamwambia mama, mimi hii dawa niliwekea mama, ninaomba uitoe. Marasiani umechanganyikiwa, akili imeruka. Nikamwambia mama, toa wewe, wekea watoto wetu wale wengine, mimi nina sasa ni Mungu atanilinda. Bwana Yesu asifiwe. Mama akaona kama ni utani, maana yeye Zaburi amesema kwamba alindaye afanya kazi bure. Watu wamefungia watoto wao madawa ili kuwalinda. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameweka hata madawa kwa nyumba zao. Yawezekana hapa ni Wakristo hawana, lakini mimi ninajua watu wamefunga katika malango, wameweka madawa. Siku moja Mungu akawa amenipa neema kwenda kuombea mzee fulani Kisii. Mzee huyu alikuwa ni mwalimu, amestaafu, amepata pesa.
Amejenga nyumba nzuri. Sasa ile Zaburi Daudi anasema kwamba ali afanyaye asiyemhusisha Mungu afanya kazi bure. Yule mzee kwa ile nyumba hakuweza kulala. Akiingia kulala usiku, anasikia mawe yanapiga, anatoroka kutoka bedroom, amekuja akahamisha godoro, analalia sebuleni. Akiingia tu bedroom, ni mawe yanapiga usiku, kelele. Mzee akaogopa. Sasa akapata habari kutoka Kisii, sijui ni mtu gani alimwambia kwamba nenda mpaka Mabera uulize Pastor Ezekiel Marasian, huyu atakusaidia. Sasa yule mzee alipokuja kwangu akakatalia kwangu. Alipokuja kwangu siku hiyo amekuja kwake halali, lakini alipokuja kwangu analala mpaka tunaenda kumwamsha asubuhi. Akasema mimi kwangu sirudi, hapa ndo nitakaa. Sasa mimi nikafikiria huyu mzee wa watu ana familia na mke wake, atoroke kwake aje akae kwangu. Nikamuuliza mzee, una amani sasa? Akasema ninalala vizuri, hakuna shida? Hakuna. Namwambia basi nyumbani pale tunaenda, nakupeleka. Tukaenda. Ana uwezo tu, watu wake wakamfuata na gari, tukabebwa kwa gari. Nakumbuka tulibeba mama yake mdogo na mchungaji Nyangi anaitwa Nyangi. Oh, tulienda na wewe. Wow. Unaona ushuhuda ninaotoa wa ukweli. Mchungaji Nyangige tulienda naye Kisii. Kufika Kisii, nyumba nzuri. Kuna nyumba unaingia mpaka unasikia tarusi viatu mwende. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anakuambia toa viatu. Unapoona na nyumba watu wanaingia na viatu, usiwaambie toa, maana wanaona wakikanyaga nayo ni sawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakijisikia kutoa, ambiene wameona dhamiri kwamba hapa hatupasi kuingia na viatu. Nyumba imetengenezwa. Akatuambia tukaenda kuona hizi ventilation zimepasuliwa pasuliwa. Akatuambia mimi nilikosa amani, nikaleta mzee yule. Mzee yule alikuja kufa, alikuwa anaitwa Masikio, alishamfikisha kwake, akapasua kila ventilation, akaweka dawa, akachukua nyingine, hapo nje akachukua, akachimba, akafunika chungu pale, ikinyongo akafunika, eti hiyo ndio shida ishe, lakini bado shida haikuisha. Sasa sisi tumeenda na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa, ambaye anasema alindaye afanya kazi bure. Tukaingia tukaona nyumba nzuri, tukakaa, tukakaribishwa, tukakula kwanza, makuhani bona baragere. Bwana Yesu apewe sifa. Tukakula na mchungaji, nakumbuka ikafika wakati sijui tulilala kweli, tulirudi tukaomba mpaka tukaenda mpaka bedroom ambayo halali, tukaachilia damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hii damu inavunja vyote, uchawi uinuke. Damu ya Yesu ni kiboko ya yote. Haleluya! Tukaomba kwa ile nyumba mpaka mzee ananiambia, ingia bedroom hapa. Najua ukiona shida hutaona haja kuleta mtu mpaka bedroom. Yaani mzee anaona ni heri tu tuende tuguse ile kitanda. Nikamwambia mzee, tumeombea hapa, imani imelinda, twende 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 tu. Tunapiga nkingo kore iko muba mulinga soha. Bwana Yesu asifiwe. Tukanointi kitanda, tukamwambia mzee, tumeleta damu ya Yesu inayopita yote, ulale hapa na amani. Tukamaliza hiyo kazi, tukarudi, akatusindikiza akatuleta mpaka kule Rongo. Baadaye tukapata gari ya kurudi hapa. Kesho yake asubuhi mzee akapiga simu akasema, jamani, nimeshangaa usiku nililala kama mtoto mchanga mpaka mama ndio aliniamsha. Nikasema huyo ndo Yesu tunayemtangaza. Bwana Yesu apewe sifa.
Kuna vitu sasa. Leo mama amekuja na mtoto, mtoto amekataa kunyonya. Na Mungu wakati mwingine tulishaombea mtu mwingine ambaye mtoto amekataa kunyonya, akanyonya. Sasa nilipoona leo nikajua yule yule Mungu aliyefanya hata leo atafanya kwa sababu ya huyu. Nikaomba nikamwambia mama, nenda basi ujifiche. Unajua kuna mama mwingine hataki kunyonyesha watu wakiona, nenda ujifiche penye utaona, unyonyeshe mtoto, uje utupatie habari. Haleluya. Baada ya dakika chache mama amekuja mpaka mbele ananiambia, "Pastor, mtoto amenyonya." Nikasema jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hii ndio maana watoto wetu tunapasa kuwa tunawadedicate mbele za Mungu, si mara moja, kila wakati. Unapoona Ayubu, soma kitabu cha Ayubu. Ayubu kila wakati angepeleka sadaka kwa sababu ya watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inasimamia mambo mengi. Wengine tuna watoto hatujui wanaoyafanya kule nje, hatujui. Wengine wana watoto lakini kile wanachofanya nje. Siku moja nikaenda semina ya mashirika fulani, wakawa wamealika watu, wamealika vijana, wamealika mabinti wanaofanya kazi kwa mabaa, wachungaji, mabishop, mareverend, tumekaa pamoja. Wakasema ngoja tusikie hoja za watu. Kila mtu akaitwa, anayefanya kazi kwa baa akaletwa. Vijana, ndio nikashangaa siku hiyo, ile vitu mnasikia mashoga, kuna vijana wengine ni mashoga wako shuleni, lakini kile wanachofanya mzazi hana habari. He, nikashangaa, sikuwahi kusikia jamaa mmoja akasimama ana kanguo kana maua maua kalavulavu, amejipaka makucha, akasema mimi ni shoga. Kazi yetu nafikiri sitaelezea sana nikisema hivyo, shoga ama kwa kizungu he is a gay. He, nikasweti mpaka nkagere murangakoriga he. Akasema sisi tunajuana tunapotembea, nikiona shoga mwenzangu ninajua, hata mimi nguo mnaona nimevaa. Akasema hivyo, wakiniona tu wanajua huyu ni mwenzetu. Hayo ndio mambo ambayo watoto wanafanya, lakini wazazi wanaweza kosa kujua. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana ni vizuri wa Kristo wakati tunaweka watoto wetu kwa mikono ya Mungu. Watoto wana siri kubwa, huwezi walinda. Anayeweza kuwalinda ni Kristo peke yake, damu ya Yesu. Haleluya! Sasa ndio hii Daudi anasema kwamba alindaye akeshaye afanya kazi bure. Watoto wetu tunapasa kuwadedicate. Unapo Mungu amekupa mtoto, muweke kwa mikono ya Mungu. Watu wetu tunapenda familia zetu, na usipoangalia, kuna roho zinaweza kutoka kwa familia zetu zikavaa watoto wetu. Haleluya! Siku moja asubuhi natoka kanisani saa naenda kazini saa 12 napatana na katoto saizi ya kuja saizi ya huyu, sio wewe, lakini ni mfano. Bwana Yesu asifiwe. Katoto saizi ya huyu kananiambia, kananijua, kanasema, "Pastor, nimeokota flash, unaweza kununua." Nikajiuliza saa 12 umeokota wapi flash mtoto? Kumbe sawa, rudi toto. Mtoto huyu amekosa kukaa nyumbani, hakakai nyumbani. Mara nyingi mzazi unaweza ukampiga mtoto. Kwa nini mtoto huyu hakai nyumbani atulie? Unaweza ukampiga. Ndio maana unasikia mzazi ameua mtoto.
Anarudi pale pale. Kuna kitu kiko ndani ya huyu mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Na hichi kitu ambacho kinaweza kukirejesha, kimrudisha ajielewe, ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili ya maisha yetu. Badala yake utapiga. Ndio maana unasikia mzazi amepiga mtoto ameua. Ni kwa sababu gani? Si anapiga mwili huu, lakini roho, kuna vitu vinamuongoza. Sasa wengine tumetoka katika familia ambayo ilitumikia miungu. Wengine tumetoka katika familia ambayo baba yetu walikuwa wapiga hata ramli, goko zetu walikuwa waanguaji. Wengine wametoka katika familia kama hizo. Hata mimi maishosho alikuwa wale watu wa kuangua, watu wanakuja na kakitu, anamganga ganga, anamwambia maneno usiku. Asubuhi tulikuwa tunasikia woko anaingiza kichwa kwa mtungi. Mtu angepotelea sehemu, anakuja kwa woko, anamwambia mtu wangu amepotelea sehemu, ninaomba arudi. Sasa siku moja tumelala tukasikia woko ameingiza kichwa kwa mtungi, ni mtungi ni kubwa, anasema Muruga Taringa. Tukashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka katika familia kama hizo, na tena utapata jina hilo tumeita watoto wetu, na hatukukumbuka kuvunja maagano katika lile jina. Jina lina nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu ametusaidia. Uzuri Enoko Nomuya amefanya tumeweza kujua haya. Tusimame kwa damu ya Yesu Kristo, watoto wetu tuwafunike na ulinzi wa damu ya Yesu. Haleluya! Usichoke mtoto wa Mungu, usichoke. Tolea Mungu kila wakati ukijisikia Mungu amekupa nafasi, toa sacrifice kwa ajili ya watoto wako. Haleluya! Ili tuwakuze wafike sehemu ya kujisimamia. Kuna wakati sasa unafika mtoto anaweza kujisimamia. Kwa mfano, mtoto kama huyu hawezi kataa roho zinazoweza kumfuatilia, lakini mzazi ana uwezo kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo ni vyema tunapoelewa kudedicate watoto wetu kwa mikono ya Mungu ni faida. Wapo watoto wengine wanashindwa kusoma shuleni. Mtoto mtihani ukifika anakwambia mama, mimi wakati wa mtihani ndio machozi yanatoka, ninashindwa kuona kitabu, ninashindwa kuona mitihani. Wewe unabeba mtoto unapeleka kwa madaktari wengine, wakiona shule nenda, utaona percentage kubwa wamechongewa miwani ya kuvaa. Sio kwamba wale watoto ni macho yana shida, kuna roho fulani inataka wakati wa masomo inamfanya giza kwa macho asiweze kuona. Inasema mchungaji, unasemaje? Sisemi percentage kubwa ni mashetani, lakini asilimia nyingine ni shetani. Maana tumeshawahi shuhudia, tumeombea wengi, wanasema tunamfanya asisome macho. Wengine macho yanakuwa mekundu, utafikiri amekula sigara, kumbe ni mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine shule inapofunga mtoto ni mzima, lakini shule ikifungwa, ikifunguliwa mtoto ni mgonjwa, analala tu. Unaanza kujiuliza ni shida gani? Nafikiri sijui wengine kama umeshawahi kuona hali kama hiyo, wakati mtoto amepewa half term ni mzima. Tulishawahi pambana na pepo fulani, mtoto mmoja ndo nikajua shetani jinsi anavyotesa watu. Mtoto huyu alikuwa ikifika anasoma sekondari, ikifika wanaamka saa 9 kujiandaa, saa 10 kujiandaa. Pepo lilijanja, limejua mtu huyu anaamka saa 10, ikifika saa 9 kijana anazimia, anazima kwa kitanda. Wazazi wanakuja wanajaribu kuamsha mtoto, amezima.
Mpaka wakati mwingine wanashika amekuwa baridi, lakini ni kamoyo kinachowatia moyo, wanasikia ni kama anapumua. Sasa mtoto huyu alikuwa anateseka kwa muda. Wazazi wake hawakuwa wa dini yetu, hawakuwa washirika wetu, lakini sijui ni Mungu alisababisha kwamba wamlete kwetu tumwombee. Haleluya.
Amen.
Mtoto asipozimika nyumbani usiku, wakati atabeba bagi ameoga, anaenda, akifika katikati ya njia kabla aende shule, anaanguka hapo. Watu wanapita, wanabeba, wanarudisha nyumbani. Na huu ni ushuhuda wa kweli ambao nakuambia. Uone vile shetani anasumbua watoto wa watu. Sasa ikaenda yule mzazi, sijui nani alimzungumzia, ikabidi alete yule mtoto nyumbani kwangu. Tukakaa kwa maombi kumwombea. Shetani naye ni mjanja. Unajua sisi ni watumishi wa Mungu. Unajua connection, kama usipokata connection, hata kama utapeleka mtoto huyu wapi, still haujakata relationship ile. Lazima hivyo siku moja yuko kwangu, imefika masaa, ikabidi sasa anaamkia hapo, anaenda shuleni. Akiwa kwangu usiku, mtoto akazimika saa 9, mtoto akazima kwa kitanda. Na ako kwa pasta wa. Wakati huo baba anapiga simu asubuhi, mtoto ameamkaje, ameenda shule. Sasa nikaona nitamwambia amezimika tena hata kwangu, nikanyamaza tu. Eti ako kwa pasta amezimikia hapo, pepo limemfuata. Hiyo pepo haliwezi likaogopa eti hata ni kwa mchungaji, connection litafuatilia. Ndio maana mengine tunapoyakemea natuliza, tutaenda wapi? Akona vitu zetu, kuna connection yao. Alikuwa wengi anapiga we, leo nitaaibika, mtoto wako kwangu na amezimikia kwangu. Nikaomba, nikaomba, nikaona nyumbani hafunguliwi, nikaweka hapa, kimbia na kwenda kanisani. Haleluya. Hey, jamani, yaani unaomba, nimefika kanisani bado ninaona baba anapiga simu eti mtoto huyu ananakumaha simu no monto mahaniga sabake unakumaha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kuna maombi mengine unaomba mpaka unafungua macho, huyu unayemwombea amekufa ama bado, ukiona yuko kwa jina la Yesu. Hey. Haleluya. Hivyo ilipoenda baadaye Mungu akafichua siri. Ndio maana wakati mwingine unapoona ukombozi unafanywa, deliverance inafanywa, shida bado inarudia yule mtu, jaribu uone shida. Sio shida ni mchungaji anayeomba, kuna shida katika kati ya mtu huyu, kuna connection fulani hawajaiweka wazi. Bwana Yesu apewe sifa. Ninarudia, wakati mwingine unaona mtu anaombewa ukombozi, anakombolewa, bado shida inamrudia. Kuna connection fulani yapasa watu hawakae wajiulize. Sasa yule kijana Mungu akatusaidia kujua, tukajua jina aliloitwa. Kuna Masai alikuja akaishi kwao. Yule Masai wakati alikuwa anaishi kwa Wakuria, wanapofika wakati wake anaenda, wanamfuata nyuma, maana huwa amepata mali, amefanya mali, wanaua yule Masai, wanachukua ile mali, wanarudisha nyumbani. Nafikiri wale Wakuria wako hapa wanaweza kuambia.
Hili jina Mwikwabe haikuwa kwa Wakurya, ukianza nyuma haikuwa, ilitokana na hiyo. Masai anapigwa, anauawa. Sasa wanapoleta ile mali nyumbani, shida zinaanza kutokea. Wale wazee wa kitambo walikuwa na mila, wanasema mtoto atakayezaliwa, maana huyu ameshauawa, ataitwa jina Mwikwabe. Sasa ukiita mtoto hiyo, zile spirit zinaingia ndani ya yule mtu. Mnanipata kweli jamani? Vizuri, zinaanza kusumbua. Leo hii tunashuhudia mapepo mengi, watu wanashindwa kuelewa ni kwa nini mashetani yamekuwa. Enzi za nyuma Wakurya kila wakati walikuwa wanafanya matambiko. Ungesikia kwa familia fulani wamechinja mbuzi, watu wanaenda kula, wanafikiri ni mbuzi ya kawaida. Ungeona familia fulani wamefunga nyasi imezunguka nyumba. Mlikuwa mnaona hizo vitu jamani? Zinafunga nyasi, wanafunga nyumba zote pamoja. Hao ni wale wazee walikuweko wale wa kitambo, lakini ikaja ikawa wamekufa. Sasa watu wengine hawaelewi. Sasa yale mashetani walipokuwa wakifanya zile sherehe zilikuwa zinatuliza yale mashetani. Sasa wale wazazi walipoondoka, yale mapepo yanashambulia sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu wasipoelewa kusimama kusimamia Mungu, wanafanya utapelekeshwa, utaambiwa. Hata huyu mtoto kabla akuje alipelekwa mpaka siku moja akaenda Tanzania, wakaambia mzazi kwamba na ataenda ndani ya bahari. Watu wana maneno. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote wakafanya, lakini mtoto hakufunguliwa. Lakini alipokuja kwa mikono ya Yesu, mtoto akafunguliwa. Haleluya! Akarudi shule. Ningeona simu inapigwa saa 10, najua shida imetokea kwa yule mtoto. Hata mimi sikuwa nalala kila mara, basi takuja, ninaenda tunaomba mtoto na basi takuja. Wakati mwingine ninazima simu, ninaona nikizima simu nasikia mtu anagonga mlango, hodi basi na unaitwa. Sema nitahama hata mimi mji, lakini hiyo ndio kazi tumeitiwa. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akasaidia kijana baada ya kujua kukata ile connection. Watu wengine kuna vitu wanavyo kwa nyumba zao, maana babu ulimpenda akakuridhishia. Mara nyingi wapendwa, si kwamba kuridhishwa vitu na mzazi ni vibaya, lakini wazazi wengine waliridhisha watoto wao vitu ambavyo mpaka leo vinawasumbua. Haleluya! Na ili siku yenye huyo mtoto alifunguliwa, kuna ngozi zenye babu yake alikuwa anachinja, walizitoa zote, maana baba yeye alijua hizi nanyora batore ing'ongwa aho kayongo basi kia nagamosambo eng'ongo agasekera. Haleluya! Kuna vitu lazima tuvifanye. Ninapoenda kumalizia kwamba akeshaye alindaye mji pasipo Mungu afanya kazi bure. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wetu wako kwa mashule wanasoma. Kuna watoto wengine ni maagent shuleni. Haleluya. Wanatumwa tu, katoto kanaenda sura ya mwanafunzi, lakini kameenda kutarget watoto shuleni. Na ndio maana wale wazazi tuko na watoto, tufundishe watoto wetu kuepukana kupewa pewa vitu kula. Pea mtoto wako pocket money, weka mtoto wako kama mtoto wako ukikosa kitu sema, maana kuna vingine vimetumwa na vyakula vinalisha.
Ukilisha mtoto si kwamba ni tusio, mimi ninaposema kwamba sisemeni wote, labda unaweza kuta mtoto mwingine ni mkarimu, anapenda wale, lakini asilimia nyingine wanatumwa na vyakula shuleni. Akilisha mtoto huyu, kwa mfano, kuna wengine wanatumwa kwamba ukilisha wasichana hata waiza. Mtoto anasoma shule, akimaliza ameolewa, hawezi kuzaa, maana kila alichokula kinahakikisha kinakula mayai ya kizazi. Imotake ihurere. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si vizuri kwa chakula kila mara, hata Wakristo mnaotembea, si kila wakati sukula hii wewe tanga tanga tanga. Wakati mwingine hata mama nilibona hato kama hata kaambia sanga hata kaambia nigote uwe kuchabulure hata komasi kiworo montele ni haraka tanga ni kidogo. Usipende vitu vya kupewa, penda kula kitu ambacho umekigharamikia mwenyewe. Haleluya. Hayutendanyoye meni. Haleluya. Unaenda hata watu wanakuja soda na haya, my friend, usipende kula vitu. Ukiona mzungu akija unakula, unamwambia, "Can you eat with us?" No, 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 no. Haleluya. Kutana na mzungu, mwambie mzungu, "Can you take this?" Hata umpe pesa. No, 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 no. Hajagharamikia kitu hicho. Peto siku moja mzungu mmoja alikuja sehemu fulani mkutano. Sasa Waafrika wakiona mzungu wanajua hizi ni pesa zimeonekana. Sasa tukiwa kwa mkutano wa tumepata break, mchungaji mwingine anaambia mzungu, "Can you buy me a cow?" Eti tuko mkutano, mchungaji anaambia mzungu, "Can you buy me a cow?" Wakati tulipokuwa tumeresume baada ya break, mzungu akasimama akasema, "You Africa, you, nyinyi wa Afrika, kama umechagua kumbeba Yesu ndio amebeba vyote." Haleluya! Akasema usione tumekuja hapa, mimi kule Amerika nafanya kazi ya kupaka nyumba zilizopauka mabati rangi, napaka rangi mabati, napata pesa kwa uchungu, si kwamba nina pesa, ninafanya kazi. Hata wewe fanya kazi kwa mikono yako, maana Mungu ataibariki. Haleluya. He, umeona yule mtu aliyemwambia ninunulie ng'ombe, akanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, tunapoenda kuomba kwa ajili ya watoto wetu, stop hapo sasa.